Ile madhabahu ya kifamilia. Unapokuwa mtu wa toba, ni lazima utubie, kwa sababu hiyo madhabahu haijavamia kama mvamizi anavyovamia nyumba ya mtu, au kama mtekaji anapoenda kumteka mtu, au kama kibaka anapoenda kumwibia mtu njiani. Manake madhabahu, miungu haina tamaduni ya kumlazimisha mtu, haina tamaduni. Manake ni kwamba unapoona kwenye familia yenu kuna miungu, kuna mtu aliikaribisha, kuna mtu aliita, kuna mtu aliileta. Alipoileta ndio ile miungu ikapata nafasi ya kutawala.
Shalom. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana mahali popote pale unaponifuatilia. Ninakusalimu kwa jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninayezungumza nawe ni kuhani Samuel Yosia. Siku ya leo nimekuja na somo linalohusiana na habari ya madhabahu, na somo hili limekuwa sio geni kwa watu wengi sana kwa sababu watumishi mbalimbali wamekuwa wakitoa mafundisho haya namna ya madhabahu za kiukoo, kujitenga nazo, kujiweka nazo mbali. Sasa mimi leo nimekuja na password inayoongelea habari ya namna ya kuishughulikia miungu ya kiukoo au kushughulikia zile madhabahu za kifamilia ambazo watu wengi sana zimekuwa zikiwasumbua au watu wengi sana zimekuwa zikiwakamata madhabahu hizo na wamejikuta wakiishi maisha ambayo sio halali zao kuyaishi, kwa sababu ulimwengu wa roho ziko zile madhabahu ambazo zimekuwa zikiwashikilia, zikishikilia hatima zao, zikiwazuia wao kuendelea mbele. Sasa leo nimekuja na hili somo, ninaomba fuatana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na itakuwa ni baraka sana, lakini pia utajua namna ya kujinasua katika habari ya madhabahu za kifamilia. Na asilimia kubwa sana ya watu wengi leo ni lazima wanakuwa wanazaliwa katika mifumo ya kimadhabahu. Moja kwa moja unapozaliwa, unazaliwa kwenye ile mikataba ya kimadhabahu au ile mikataba ya kiukoo. Na lazima utambue kwamba tunapoongelea habari ya madhabahu za kiukoo, tunaongelea habari ya mizimu ya kiukoo inayotawala hiyo familia au inayotawala huo ukoo. Kwa hiyo mtu yoyote anapozaliwa automatic tu anazaliwa kwenye ule ukoo au anazaliwa katika ule mfumo wa ile miungu ya kifamilia. Na jambo la kwanza ambalo unatakiwa ulielewe kwa habari ya miungu ya kifamilia, hiyo miungu ya kifamilia kwanza inakuwepo haivamii hiyo familia, inakuwepo haivamii mpaka unaona hiyo familia inapitia magonjwa, au unakuta familia zingine yani mkataba wao, yani hakuna mtu ambaye anafika eji ya uzee, mtu kufikisha miaka 90 100, hizo familia wanakuta hazipo. Hakuna mtu ambaye anafikisha miaka 90 100 120. Asilimia kubwa unakuta wanakufa watu wakiwa na miaka 45, miaka 50, 55 pale, amezidi sana 60, lazima tu atakufa mara kwa magonjwa ajabu ajabu, na kama sio kwa magonjwa basi atapatwa na ajali, au utakuta tu anakufa ghafla. Lakini kumbe ni mifumo ya huo ukoo, ni mifumo ya hiyo familia. Familia imeweka mikataba au imeweka maagano kwamba familia yetu tutakuwa tuna neema kuzaliana, tutazaliana sana, lakini hatutafika eji ya uzee, hatutazeeka. Ni mkataba. Sasa elewa kabisa, unapoona mifumo ya namna hiyo ya kimadhabahu, manake hiyo madhabahu kwa sababu ipo kwenye utaratibu, manake kuna mtu aliikaribisha hiyo miungu, huyo Mungu anayetawala hiyo familia au hiyo miungu inayotawala hiyo familia, manake kuna mtu aliikaribisha, aliileta. Pengine ni babu yako au babu yake babu yako. Alipoona mambo yake hayapo sawa, akaenda kwa mganga. Alipoenda kwa mganga, mganga akampa masharti kwamba bana, ukitaka nikufanikishe katika jambo lako ni lazima ujisacrifice wewe pamoja na familia yako na watoto wako na watoto wao na watoto wao pia. Sasa hiyo unakuta ni babu yako aliweka ile mikataba. Alipoenda kwa mganga, mganga akamwambia hilo tatizo hatuwezi tukakuchanja chale wewe peke yako, ni lazima uje na mama, lazima uje na watoto wote tuwachanje chale au wote tuwaingize kwenye ile mikataba. Sasa manake hapo aliyekaribisha hiyo miungu ya kishetani, hiyo miungu ambayo inaitesa familia yenu mpaka leo, manake pengine ni mtu au ni babu au ni bibi aliileta ndani ya familia na imekuwa ikileta shida. Na kuna mtu mwingine unakuta alipoenda kwa mganga, mganga akampa vitu, pengine mapembe ya kichawi, mavibuyu ya kichawi, mailizi ya kichawi, alafu vile vitu alivyopewa kwa namna ya ajabu, alipofika navyo ndani mwake vile vitu vikapotea. Yaani vikapotea, pengine aliweka chumbani au sebleni au store,
Lakini vile vitu kwa namna ya ajabu vikapotelea kule ndani, na anaona ni hali ya kawaida, kumbe ni viumbe vinavyoishi ulimwengu wa roho, vinavyotawala hiyo familia sasa, vinavyoongoza hiyo familia sasa. Na huyo mtu ambaye aliikaribisha miungu pengine alishakufaga, na kwa sababu ameshakufa kuna namna ile miungu itaendelea kuoperate watoto wa huyo aliyekaribisha, wajukuu wa huyo aliyekaribisha, na vitukuu wa huyo aliyevikaribisha. Kwa hiyo ipo haja ya kutambua nguvu ya hii miungu ndani ya familia, ipo haja ya kutambua mamlaka iliyopo ndani ya hizi familia zetu ili tuweze kuzishughulikia katika maombi. Kwa mujibu wa kile kitabu cha Waamuzi pale, ili uweze kunielewa, Waamuzi 6 na mstari wake wa 25, maandiko yanasema kwamba ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukaikate Ashera, ukaikate ile Ashera iliyo karibu nayo. Hasa tunapata kuona ni habari ya Gideon pamoja na Mungu. Mungu anamuita Gideon ili afanyike daraja la kuwakomboa wana wa Israeli. Lakini jambo la kwanza Mungu anamwambia, ili niweze kukutumia, ili niweze kuwaokoa watu wangu, ni lazima ukubali kuvunja madhabahu ya baba yako. Manake Gideon alizaliwa kwenye mfumo wa madhabahu ya baba yake. Manake aliyeikaribisha ile miungu ya Baali ni mtu, ni babake aliikaribisha. Manake Gideon asingeibomoa ile madhabahu, watoto wa Gideon nao wangeingizwa kwenye ule mfumo wa ile madhabahu ya babu yao, na watoto wa Gideon nao wangezaa watoto wao, manake automatic wangeitwa kwa jina la Mungu wa Baali. Sasa ndio maana Mungu akamwambia Gideon kwamba hatua ya kwanza, nenda kaivunje madhabahu ya Baali ya babako. Na ndivyo hapo Mungu anapokuambia na wewe, chukua maamuzi leo, uivunje madhabahu ya familia yenu, uivunje madhabahu ya ukoo wenu, uivunje madhabahu ambayo inakuondolea uhalali wa wewe kupata mafanikio, inakuondolea uhalali wa wewe kuendelea mbele, inakuondolea uhalali wa wewe kufanikiwa. Mungu anakuambia ivunje, anakuambia iangushe, anakuambia ibomoe, anakuambia iteketeze. Kwa hiyo ili uweze kupiga hatua ni lazima ukubali kuiangusha madhabahu. Lakini pia madhabahu yoyote ndani ya familia inapokuwa inatesa watu, manake kuna mtu aliikaribisha, kuna mtu aliileta. Lakini pia tunasema jambo lingine, tengeneza, tunasema kwamba tumia neno na maombi ili uweze kuvunja madhabahu ya familia. Tumia neno. Neno la Mungu ni nyundo. Neno la Mungu ni moto. Neno la Mungu linateketeza na kuangamiza. Kwa hiyo ukitaka kujitenga na madhabahu za kifamilia, ukitaka kujitenga na madhabahu za kiukoo, hakikisha ndani yako unalijaza neno. Hakikisha ndani yako unatumia neno na maombi, na maombi pia. Tumia neno, tumia maombi ili uweze kuziangusha zile madhabahu za kifamilia. Tumia neno, tumia maombi. Ndio kuna mtu mwingine yeye anakwambia mimi madhabahu sijihusishi nazo, lakini kila mwaka ana tamaduni ya kutuma pesa kijijini kwao. Pesa, kuna mfumo unakuta kila mwaka kila mwanafamilia lazima atume 50,000 kwa ajili ya kutambika au kupalilia makaburi yale ya mababa. Sio kama wanapalilia tu, hapana, wanafanya na zile ibada. Ni sasa unakuta mtu anatoa zile sadaka, yuko mjini, manake anajiambatanisha na zile ibada, anajiambatanisha. Kwa hiyo ili uweze kuvunja hizo madhabahu, usilizike tu kuingia kanisani na kutoka. Ili uweze kuvunja hizo madhabahu, usilizike tu kujiona kwamba umeokoka. Lazima uchukue maamuzi ya kuingia kwenye maombi ya kuvunja, ya kusambaratisha. Na moja ishara ulimwengu wa roho ambayo utaiona ya kwamba maombi yako yanatenda kazi au maombi yako yanavunja zile madhabahu za kiukoo, yanaharibu zile madhabahu za kiukoo. Moja ishara utakuta kwenye ndoto utakapoomba kwa imani, ndio hapo unakuta umelala usiku, alafu ndotoni unaota upo kijijini kwenu, alafu maji unaona umebandika maji, au unaona maji tu hujabandika wewe, kwa namna ya ajabu sufuria la maji linatokota maji, au unaona chungu kina Moto mkali unawaka, chungu maji yanafurumia. Maanake ishara ya namna hiyo Mungu anakuonyesha maombi yako yanaharibu zile madhabahu za kifamilia, yanaharibu zile madhabahu za kiukoo. Maanake hapo endelea kuweka nguvu, endelea kuweka juhudi. Lakini pia namna ya kujitenga na madhabahu za kiukoo, lazima uelewe Mungu yoyote yule, awe ni shetani anapenda ibada, awe ni Mungu Yesu Kristo anapenda ibada, iwe ni mizimu inapenda ibada. Kila Mungu ana ibada, kila Mungu ameweka mfumo wa ibada. Mungu yoyote hajakamilika kuitwa Mungu kama abudiwi. Mungu yoyote hajakamilika kama ana muumini au mfuasi wa kumfuata, hajakamilika. Sasa kila Mungu anapenda ibada. Vivyo hivyo automatic pia hii miungu ya kifamilia nayo pia inapenda ibada, inapenda kuabudiwa sana. Sasa ndio hapo nakuta familia zingine wameweka utaratibu, yani kila mwaka lazima waende kijijini kwao, eh? Au unakuta familia zingine wameweka utamaduni kwamba kila mwisho wa mwaka familia nzima, hata kama uwe Ulaya, uwe Urusi, uwe Asia au kwa mabara ya mbali kabisa. Yani ni utamaduni, popote ulipo lazima urudi kijijini kwenu, lazima urudi. Ni kila mwaka. Sasa unaona ni mifumo ya kiibada, maanake wanaenda pengine kuabudu, wanaenda kutoa sadaka. Sasa ishara ya namna hiyo maanake ni kwamba kila Mungu anapenda kuabudiwa. Sasa ishara namna ya kujitenga na hii miungu ya kiukoo au namna ya kujitenga na hii miungu ya kifamilia, ni lazima ujisacrifice katika kumwabudu Mungu Yesu Kristo aliye hai. Huwezi kusema umejitenga na zile madhabahu za kiukoo wakati bado unatoa sadaka kwa yule kiongozi wa familia ambaye anawakilisha familia nzima kwenda kutambika, ndio anapanda mlimani anakwambia naenda kuamsha mababu ili ulinzi utawale kwenye ukoo wetu au kwenye familia yetu, na wewe ndio unatuma sadaka pale. Hapo manake ni kwamba bado unajiambatanisha na ile miungu hata kama unasali. Sasa moja ya ishara ya kuikataa miungu ya kifamilia, jambo la kwanza ni maombi, lakini jambo la pili kulijaza neno. Lakini ishara nyingine pia, hakikisha unakuwa mtu wa ibada, mtu wa kanisani, mtu wa ibada. Ndio kuna mtu mwingine anakwambia mimi mambo ya mila nimeachana nayo, lakini kanisani mimi sipendelei sana. Yaani kanisani yeye kwa mwezi anaweza akaenda kanisani mara moja au akaenda kanisani mara mbili. Maanake hapo wewe sio mtu wa ibada, umwabudu Mungu katika roho na kweli. Mungu yoyote anapenda kuabudiwa. Mungu yoyote anapenda nidhamu ya kiibada. Sasa ukitaka kujitenga na zile madhabahu za kiukoo wenu au ile miungu ya kiukoo wenu, hakikisha unaongeza juhudi, unaongeza jitihada ya kumwabudu Mungu. Hakikisha unaongeza jitihada ya kiibada, ongeza nguvu ya kiibada, ongeza jitihada ya kiibada ndani yako. Ukikosa ibada, iwe ya Jumanne, iwe ya Ijumaa, iwe ya Jumapili, ugua, ugua sana, ugua. Ona kama kuna kitu cha thamani kimepunguka ndani yako. Ona kama kuna kitu cha thamani kimepotea ndani yako au kimetoka ndani yako. Ongeza nguvu ya ibada ili uweze kushinda vikwazo vyote vya midhimu au vya kiukoo. Lazima ongeze nguvu ya kiibada. Haleluya, haleluya. Sasa jambo lingine pia, namna ya kujitenga na miungu ya kifamilia, tunasema kwamba hakikisha unakuwa mtu wa kutoa sadaka. Sadaka ni ishara mojawapo ya kujitenga na ile miungu ya kifamilia. Kama umeacha kutoa sadaka kwa waganga, umeacha kutoa sadaka kwenye ile miungu ya kiukoo, umeacha kutoa sadaka kwenye mizimu ya familia ya ukoo wenu, maanake hapo lazima uwe mtoaji wa sadaka kwa Yesu Kristo. Sadaka pia ni chakula cha madhabahu. Mtu yeyote anapotoa sadaka, sadaka inamuimarisha kiagano na huyo Mungu anayemwabudu. Unapotoa sadaka madhabahuni, unapotoa sadaka kanisani, manake unajiimarisha kiroho, unaimarisha ushirika wako kati yako wewe na Mungu. Manake hapo unapokuwa unatoa sadaka, unampa uhalali wa Mungu kukulinda, unampa uhalali wa Mungu kuwa karibu yako zaidi, unampa uhalali wa Mungu kuambatana na wewe zaidi. Kwa sababu gani? Zile sadaka zinaongea, zile ibada unazoabudu zinaongea. Mungu yoyote huwa anamlinda mshirika wake. Mungu yoyote huwa anamlinda mfuasi wake. Mungu yoyote huwa anamlinda muumini wake ambaye amemwamini. Kwa hiyo unapokuwa mtu wa ibada, Unapokuwa mtu wa kutoa sadaka, manake ni kwamba unampa nafasi Mungu Yesu Kristo kukulinda, kukutunza, kukupigania, kupigana na wanaopigana na wewe, kuteta na wanaoteta na wewe, kuangusha wale wanaotaka anguko lako litokee kwa ghafla. Kwa hiyo ishara ya kuangusha madhabahu au kujitenga na zile madhabahu, kwa hiyo hakikisha ndani yako unakuwa mtu wa ibada. Lakini jambo la pili, hakikisha ndani yako unakuwa mtu wa kutoa sadaka. Sadaka inakuimarisha kiagano kati yako wewe na Mungu. Lakini jambo lingine tunasema, ili uweze kuzivunja madhabahu za kiukoo, hakikisha unaita timu. Haleluya, haleluya. Hakikisha unaita timu, na hiyo timu unaweza ukaita timu ya familia. Pengine ndani ya ukoo ukaangalia ni nani ambaye naenda naye njia moja ameokoka, japokuwa yuko mkoa au yuko hapa hapa mjini, yani popote pale hakikisha unashirikiana naye kama ameokoka, ni wa ndani ya familia. Andaa timu, kama mtoto wa babako mkubwa ameokoka au mtoto wa mamako mkubwa ameokoka, ita, tengeneza timu kwamba jamani, hii familia yetu kuna laana, watu watuolewi huku ndani, watu watuoi huku ndani, watu tunakufa maskini, watu tuna roho za kukataliwa na mababu zetu tunaona waliishi maisha haya ambayo tunaishi sisi. Hebu tuchukue maamuzi, tuombe, tuvunje, tusambaratishe, tuharibu. Utakapochukua maamuzi hayo na mtakapoomba katika ushirika, na hata kama hakuna yoyote, ingia wewe kushughulikia hizo madhabahu za kifamilia. Ingia wewe, shughulikia hizo madhabahu, ziharibu, zisambaratishe, ziteketeze, jitenge nazo, zihukumu, na Mungu atakupa nafasi ya wewe kufanikiwa, na Mungu atakupa nafasi ya wewe kuongezeka. Lakini pia tunasema jambo lingine, tunasema omba toba kwa ajili ya huo mlango uliofunguliwa katika hiyo madhabahu. Ni muhimu sana ukalielewa hilo. Toba inampa uhalali wa Mungu kushuka kukusaidia kuihukumu ile madhabahu ya kifamilia. Unapokuwa mtu wa toba, ni lazima utubie, kwa sababu hiyo madhabahu haijavamia kama mvamizi anavyovamia nyumba ya mtu, au kama mtekaji anapoenda kumteka mtu, au kama kibaka anapoenda kumwibia mtu njiani. Manake madhabahu, miungu haina tamaduni ya kumlazimisha mtu, haina tamaduni. Manake ni kwamba unapoona kwenye familia yenu kuna miungu, kuna mtu aliikaribisha, kuna mtu aliita, kuna mtu aliileta. Alipoileta ndio ile miungu ikapata nafasi ya kutawala ile familia. Sasa mlango mwingine, hakikisha unanyenyekea katika toba. Unanyenyekea katika toba, sorry. Kwa hiyo ni muhimu sana ukaelewa namna ya kuzishughulikia hizi madhabahu katika toba. Mlango wa kwanza ni toba, kwa sababu hizo madhabahu hazijavamia tu kwamba utaingia kwenye maombi kwamba Mungu angalia sasa ulikuwa wapi mpaka hii miungu imetuvamia, mpaka hii miungu imetukamata, mpaka hii miungu hivi na vile. Hapo huwezi kuingia kwenye maombi ya kumlalamikia Mungu, huwezi kuingia kwenye maombi ya kumlaumu. Unahitaji kunyenyekea kwa toba, kwamba Mungu naomba unirehemu mimi, unirehemu kwa ajili ya babangu, unirehemu kwa ajili ya mamangu, achilia rehema. Baba zangu waliabudu miungu mingine, baba zangu walikaribisha miungu ya kigeni, ikatokea vita malangoni mwetu. Ndipo Mungu anasema nami nikamtafuta mtu miongoni mwao mmoja atakayesimama ili atengeneze boma, mtu mmoja ambaye ni wewe. Sasa ni muhimu sana ukajua namna ya kusimama mbele za Bwana katika toba, kutubia zile madhabahu za kifamilia upande wa babako, kutubia zile madhabahu za kifamilia upande wa mamako, ili Mungu aweze kufungua rehema zake na baraka zake katika maisha yako. Lakini tunasema kwamba Mungu anachukizwa sana na watu wanaoabudu miungu mingine, kwa sababu yeye anasema mimi ni Mungu mwenye wivu. Na ndio maana hata katika zile amri zake 10, amri ya kwanza akajipa yeye, akajitangaza yeye kwamba usiwe na miungu mingine yoyote ila mimi, mimi ndio namba moja. Sasa Mungu huwa anaona wivu anapoona utukufu wake unaenda kuipa miti, wengine wanaabudu miti, wengine wanaabudu makaburi, wengine wanaabudu viumbe vya ajabu ajabu, wengine mang'ombe. Sasa ishara ya namna hiyo Mungu anakasirika, anachukia. Kwa hiyo mlango wa toba ni mlango wa muhimu sana, kwamba Mungu, ninaomba toba kwa ajili ya familia yangu, mahali ambapo tuliikaribisha au tuliabudu miungu mingine, ikaleta matatizo, ikaleta mabaya, ikaleta maafa, ikaleta roho za umaskini ndani yetu. Lakini jambo lingine tunasema toba yako kwa Mungu inampa uhalali wa kushughulikia hiyo madhabahu.
Toba yako. Unapotubu, manake madhabahu Mungu unampa walali wa yeye kuishughulikia. Unapotubu manake Mungu unampa walali wa yeye kuangusha hizo madhabahu za kifamilia, manake unampa walali Mungu wa kuangusha vile vikwazo vyote vya kimadhabahu katika maisha yako. Mungu akubariki, Mungu akutunze na kutakia wakati mwema, lakini jambo la kuzingatia, usisahau kusubscribe channel yetu, lakini ninaomba niombe na wewe mahali popote pale ulipo. Bwana Yesu, Mungu liye hai, mtakatifu wa Israeli, ninamkabidhi mikononi mwako mfuatiliaji huyu aliyefuatilia kipindi hichi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ninaamuru zile madhabahu za kifamilia ambazo zimemkamata, zile madhabahu za kifamilia ambazo zinazuia hatima yake, zile madhabahu za kifamilia ambazo zinanena kinyume na maono yake, Bwana ninazilaani na kuzipiga vipande vipande. Yesu, ninaomba achilia utukufu wako ukawe juu yake, achilia roho ya madhihirisho, achilia roho ya maongezeko. Ninapiga zile madhabahu za kiukoo upande wa babake na upande wa mamake, ninaangusha miungu yote ya kifamilia, ninaipiga na kuihukumu kwa damu yako Yesu. Bwana, ninaomba usimwache, ninaomba usimpungukie, uwepo wako na nguvu zako Yesu viambatane pamoja naye. Ni kwa jina lako Yesu mfalme wa utukufu nikiomba na kuamini, amen. Mungu akubariki sana. Ninakutakia wakati mwema. Shalom shalom, mararasa. Asante sana.